Tulimpeleka msanii Diamond Platnumz kwenye duka lako la Vunja Bei la Sinza pale dukani.
Hata mambo.
Then baadaye tukambeba Alikiba tukampeleka Morogoro nakumbuka, lakini pia tulimbeba pia Harmonize tulimpeleka Kahama. Na hapa nataja A-list ya mastaa ambao ni wakubwa kibongobongo ambao pia umewapeleka kwenye biashara zako. Tumeona pia wafanyabiashara wengine wakubwa wanajaribu jaribu kuchukua baadhi ya wasanii na kuwapeleka kwenye biashara zao.
Yeah.
Labda pengine kwa mfanyabiashara ambaye pia sasa hivi labda pengine anamwangalia Diamond Platnumz, anamwangalia Harmonize, anamwangalia Alikiba kumpeleka katika biashara zake, kwa maana kwamba kupromote biashara zake, labda ushauri, labda pengine anaweza akamuiga Vunja Bei, akamchukua Diamond akamlipa milioni 50 na biashara yake ikafa. Wewe unatumia mbinu gani?
Ah, sasa nikwambie kitu kimoja, huwezi kumlipa Diamond milioni 50 leo.
Huo ni mfano nimechukulia.
Hiyo hela unatakiwa umlipe Whozu. Diamond huwezi kumlipa milioni 50 leo, utakuwa unachekesha.
Huo nimetolea mfano.
Haiwezekani, hiyo hela ni ndogo sana. Huwezi kumlipa Diamond that amount of money today. Labda kama ameamua kukusaidia.
Labda tupe exclusive la pale Diamond ulimpa kiasi gani?
Mimi sikumbuki amount of money, lakini mimi ninachojua ni kwamba Diamond aliamua kufanya tu ubinadamu. By then mimi sikuwa simu afford Diamond. Yaani sikuwa na uwezo wa kumpa hela eti Diamond njoo, hiyo ilikuwa sina uwezo. Ila Diamond aliamua kuniambia tu kwamba na kama unakumbuka alifanya speech, aliniinua kwenye gari, akasema mimi napendaga watu wanaopambana, napenda watu wanaopigana. Ile point, ile statement yake alikuwa anamaanisha kwamba amekuja pale kusupport. Sio kwamba eti nimemlipa. Kama nilimlipa labda nilijaza mafuta ya gari yake, wasaidizi wake na nini, lakini mimi kiukweli sikumlipa. Aliamua kunisupport, aliamua kunisaidia, na kikubwa sana alinionyesha moyo mmoja ambao na mimi nilijifunza kutoka kwake kwamba watu wanaopambana ku grow, support them. Kwa sababu leo hii huwezi kumafford Diamond, huwezi kumafford Alikiba, huwezi kumafford Harmonize aje dukani. Ni uongo. Unaelewa? Hawa watu huwa tunaenda kuongea nao vizuri, wanaamua kusaidia kwamba mwanangu nakuwa, ngoja nikusaidie uende juu zaidi. Kwa hiyo huwa wanatusaidia, huo ndio ukweli. Lakini sisi kwa sababu tunataka na sisi kuonekana tuko na mambavu manini, ndio maana tunataka kuonekana tuliwalipa. That is not true. Kiukweli they support us. Wafanyabiashara, mimi nimefanya kazi sana na wasanii. Sio hao wakubwa ambao ni A-list, hata wale B-list. Wengi ukimuita leo unamwambia njoo, analipoga milioni 4 show. Anakuambia Vunja Bei, nipe milioni 1 ni dukani kwako nikufanyie show. Wewe unakumbuka mimi nimesafiri na wasanii zaidi ya 23 naenda kuzindua duka la Iringa, ulikuwepo.
Iringa ile. Kumbuka.
Nimesafiri na wasanii 18 naenda kuzindua duka la Arusha. Sasa kila mtu akisema naomba unilipe hela hii ambayo mimi ndo thamani yangu. Unazinduaje duka? Kwa sababu ukisema watu 25 wanaweza kama milioni 200 300. Unarudisha baada ya muda gani hela? Kwa hiyo mimi hawa wasanii ambao ni A-list wote waliokuja dukani kwangu, mimi mpaka leo kusema ukweli, Mungu awabariki wote, Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize wamekuja, kina Whozu, kina nani. Mungu awabariki sana kwa sababu mimi sikuwahi kuwa afford. Wengi walikuja kusupport.
Okay.
Kuna watu niliwa afford kweli. Ama sio kwa majina hawa. Lakini hiyo A-list sijawahi kui afford.
Okay.
Na kipekee kabisa ni washukuru sana kwa sababu the way walinisupport mimi nikaona kwamba msanii mkubwa kama huyu anakuja dukani kwako, anakufanyia makelele, anafanya nini? Huyu msanii anaweza kwenda kufanya show, anaweza kupambana akaenda kumfanyia mtu kazi hata Kenya, Nigeria, wapi. Amekuja Vunja Bei leo Sinza. Unatakiwa umshukuru. Njia pekee mimi kumshukuru mtu kama Diamond sio kumwambia maneno, ni mimi kusaidia watu ambao wako chini. Ndio maana mimi have supported a lot of people ambao wanaingia kwenye biashara.
Okay.
Yaani ndio njia pekee ya kumsaidia, ya kumshukuru yeye, kuwashukuru wote waliowahi kunisaidia. Lakini sio hao tu, kuna watu wengine ambao ni influencers wamefanya kazi. Kina Baba Levo wamefanya kazi Vunja Bei wale. Mimi tulikuwa tunapambana na Baba Levo, leo sina hela. Anasema twende tukapige kelele. Baba Levo siku moja alisema Vunja Bei alinipa $100, niliongea mpaka sauti kakauka. Sasa Baba Levo akumpa $100, wewe unavyomuona. Ni tumetengeneza mahusiano mazuri na watu kiasi ambacho anakupenda, anasema this guy has to go. Huyu mtu acha aende. Hatunaga uwezo wa kuwalipa kiukweli, thamani yao hatujawahi kuifikia, ni kubwa. Huo ndio ukweli.
Okay. Nakumbuka last time pia tuli kwenye dabi ya Kariakoo. I think sio ni mwaka jana mwaka huu. Kama sijakosea, kuna event kama ilifanyika hapa. Tukaona tukaona A-list ya mastaa wakina Malaika, wakina Careen Simba.
Meet and greet. Yeah.
Malaika yuko wapi leo?
Sasa mimi sio meneja wake, najua aje alipo. Na
Tulitegemea labda pengine tungemkuta hapa.
No, nilimcheki asubuhi. Akaniambia yuko nchi fulani, nimesahau. Ila aliniambia yuko nchi fulani, akaniambia hawezi kwa 10.
Na Careen Simba?
Careen Simba yupo, lakini aliniambia nimechelewa kumwambia. Yeah.
Kuna uhusiano gani kati Kati ya hawa mara nyingi ukiwaalika hivi wanakuja.
Mbona unataja watu wanafanana fanana?
Maana ni watu ambao
Ni marafiki zangu wazuri na watu ambao nimewashirikisha kwenye vitu vyangu vingi wamekuja.
Ah, okay.
Yes. Na kama unakumbuka event yangu ya mwisho ya hapa hii, alikuwepo Careen Simba, alikuwepo Malaika,
Yeah, nakumbuka. Alikuwepo Feza Kesi.
alikuwepo Feza Kesi, alikuwepo Gigi Mane.
By the way, Feza Kesi tulimuona. Yeah.
Gigi yupo, Feza yupo, Malaika amesema, unajua event tumeamua leo mchana. Lakini Malaika yuko Bongo na nani Careen Simba ambaye nimechelewa kumwambia alikuwa kwenye site yake sijui wapi huko. Feza anaishi hapa kutoka ofisini kwetu hapa, Feza anaishi nyumba ya tatu. Kwa hiyo nimeenda kumchukua nikamwambia twende wewe, yuko humo ndani.
Ah, Feza eh?
Ndio maana umeona amevaa tracksuit, hajajiandaa, hajafanya chochote.
Marafiki zako wakubwa hao eh?
Lakini Gigi ni mwanangu kinoma, nimempigia simu akaniambia Vunja usijali. Nitapigana vita yangu yote lakini nitafika. Gigi amechelewa kuja lakini amekuja.
Okay. Marafiki zako wakubwa eh?
Yeah, ni watu wangu wazuri sana, washikaji zangu sana.
Sawa sawa. Lakini wanakuhusisha lakini na hao watu.
Na nini? Hiyo kawaida. Kisha kwa wale ni maarufu na mimi najulikana, kwa hiyo kuhusishwa kawaida.
Ete. Hivi una panchi vipi hizi? Labda watu wakisema Vunja Bei anatoka na Malaika.
Sasa mimi huwa napenda waseme chini kwa chini, waseme kwenye mitandao ili baadhi ya watu wasionijua waseme kwani huyo Vunja Bei ndo nani?
Yeah.
Wakisema Vunja Bei huwa ana maduka, wanaenda dukani kununua jeans. Kwa hiyo wao wanaenda kwenye mitandao.
I don't know bro.
Tuko pamoja. Nashukuru lakini pia ni project manager wa Pharmacy. Asante. Baada hapo naomba na sisi tutangaze zawadi ambayo tutampa Jonas siku ya leo. Tukisema toe zawadi ambayo ni physical itakuwa sio sahihi. Sisi tuliona tumpe fedha kwa sababu fedha inaweza kununua kitu chochote anachotaka. Tukisema tumpe friji, labda friji hilo anko alitaka na friji tayari nyumbani, tukasema tumletee fedha. Kwa hiyo naomba nimuite COO ambaye ndio bosi wake Jonas. Jonas anaripoti kwa COO Raymond. Njoo na zawadi mbele, tumpe zawadi yake Jonas hapa hapa mbele ya Kadamnas. Gigi, njoo kabidhi zawadi kwa mtu wetu Gigi Pesa. Na Gigi utatusaidia ukichamba hata mtu mmoja, wale wanaokusumbua sumbua, chamba mmoja tu. Kuna media hapa Gigi. Basi zawadi leo tumemchagua Gigi aweze kutoa zawadi special, tunampa milioni 10 Jonas kwa mambo mema aliyofanya Vunja Bei. Mpe Gigi Mane akabidhi hizi fedha hapa. Jonas, sogea Gigi akabidhi fedha. Jonas. Jonas njoo hapa katikati. Naomba watu wa picha mpige picha. Gigi anamkabidhi 10 milioni Jonas baada ya kupata CPA.
Jonas, kuna watu Instagram wanasema walianzisha msingi wa mchicha kwa 5,000, naona milioni 10. Tunaomba ukabidhi mzigo wako. Chukua hela.
Tunashukuru sana jamani. Mweke kwenye kapu lake 10 milioni kwa ajili ya Jonas. Asanteni jamani.
Jonas kakabidhiwa milioni 10. Milioni 10 kama zawadi ya kugraduate CPA. Kwa hiyo tuna encourage wafanyakazi wengine wakasome na wajiendeleze. Milioni 10.
Kijana kashapata milioni 10 huko. Bwana we, chekete chekete chekete, aya, chekete chekete chekete.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.